Je, mtazamaji, viongozi wa kisiasa hukosa nafasi na makundi ya kuwahutubia wakaambulia kanisani pekee na kuwakuta mamia na mamilioni ya Wakristo waliojazana? Kwa mara nyingi viongozi wa kisiasa hutumia nafasi za mazishi na mikutano mbalimbali kama ulingo wa siasa. Aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini ambaye ni kiongozi wa ODM Raila Odinga amewavamia viongozi wa kisiasa hapa nchini kwa kutumia jukwaa na maabadi kupeperusha siasa zao.
Na wale wengine wenzetu pinzani wetu ambaye siku hizi wamefanya kanisa kama kiwanja ya siasa. Baada ya ibada wanakwenda pale sasa, wanaanza kusomea sisi, tunafanya hii, tunafanya hii, tutafanya hii, tutafanya hii, wale wamesema uongo na kadhalika. Nasema hapana, wacheni kiwanja ya kanisa ibaki kanisa, tuende kanisa kuombe na Wakristo. Ukitaka sisi kama wanasiasa tukutane kiwanjani huko nje, na tuko mtasema na tutajibu.
Akiongea siku ya jana alipojiunga na kanisa la Kianglikana ACK kule Mombasa baada ya ibada, amewaondolea Wakenya hofu kutokana na propaganda za kiongozi wa muungano wa Azimio Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujiuzulu na kueleza bayana kwamba yeye na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta bado wapo katika hali hiyo ya urafiki tangia wakati wa handshake.
There's nothing like a power struggle within Azimio. Everything will be done very smoothly. We are going to strengthen Azimio as we also strengthen the constituent parties of the coalition to make it strong. So we are together. Uhuru is very much member and part and parcel of Azimio leadership.
Aidha, Odinga alieleza kwamba naibu wa kiongozi wa muungano wa Azimio Hassan Joho alizuru nchi ya taifa kwa muda mfupi, ila uhusiano wao bado upo imara kabisa.
No, Hassan Joho is out of the country. He's out of the country, but he's going to come back. I talk to him all the times. Even this week I've talked to him. He will be coming, and when he comes, he's going to join the party and make his contribution. Yeah, the ODM is very much united and strong. The same thing with Azimio.
Kulingana na kinara wa ODM Raila Odinga, alisisitiza kwamba ipo haja kabisa ya Rais William Ruto kumhusisha katika kubuni wadhifa wa waziri mkuu, kwani pendekezo hilo ni sehemu ya hoja kuu katika mswada wake wa mpango maridhiano BBI. Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.